Mambo fresh, niko poa kabisa.
Uko poa? Unaitwa nani?
Naitwa Koleta Masanja.
Koleta?
Masanja. Koleta Masanja, jina langu kamili ni Mwalu Masanja Luheja, kwa jina maarufu ni Koleta. Ndio.
Bana, leo umekuwa ni mwanadada ambaye ulitengeneza baadhi ya watu kuja kukushangaa kutokana na kile ambacho unakifanya. Maana hatujazoea kabisa kuona dada wanakuwa wanaendesha magari makubwa kama haya na vitu kama vile pale. Cha kwanza tunahitaji kujua, ilikuwa ni ndoto yako ya muda mrefu au ni ndoto ambayo ilikuja katikati ya harakati za utafutaji wa maisha?
Hii ni ndoto ya toka utotoni. Toka nikiwa mdogo nilikuwa napenda kufanya kazi za kiume. Ikiwa jeshi, kucheza mpira, magari, ndo ufundi, vyote hivyo ambavyo ni kazi ambayo ilikuwa ndani ya damu yangu. Kama sio jeshi basi niwe dereva, kama sio dereva basi niwe fundi. Lakini katika harakati za maisha nilikuwa nikibezi kwenye ufundi wa magari. Lakini kikubwa zaidi kilichokuja kunibezi ni kwenye malori. Ndio.
Una muda gani tangia umeanza kazi ya udereva mpaka hivi sasa?
Huu mwaka wa saba.
Mwaka?
Wa saba.
Ni makampuni mangapi ambayo tayari umeshafanya nao kazi?
Hii kampuni ya tatu. Ndio.
Unafikiri makampuni yote ambayo unafanya nao kazi wanakuamini nini hasa mpaka inakuwa inafikia hatua ya kupewa nafasi kama hivi, unaachiwa gari, unasafiri nao mbali mrefu? Unafikiri wamegundua kipi ambacho unacho kutoka kwako wewe kama mwanamke?
Kwanza mwanamke anapofanya kazi ana ule moyo wa kufanya kazi, ana moyo wa kujituma. Kwanza tunaaminika, mpaka nimeamua kufanya hii kazi. Nimejizilisha na uwezo wa kumudu hii kazi. Kwa hiyo hii kazi mimi nipo ndani ya damu yangu, kwa sababu hii kazi ni kama kazi zingine, ni taaluma kama taaluma zingine. Kwa hiyo hii kazi ni kama kazi zingine.
Sio rahisi kabisa kwa wanawake kufanya kazi kama hizi, japokuwa wewe umeshatuambia kwamba tangia unakuwa ndoto yako ilikuwa ni kufanya sana kazi za kiume. Mpaka sasa hivi kazi ambayo unaifanya imebadilisha nini kwenye maisha yako kiasi kwamba hata mwanamke ambaye anakutazama sasa hivi pengine ana uwezo wa kupata cha kujifunza kutokea kwako? Imebadilisha nini kwenye maisha yako mpaka hivi sasa kwenye hii miaka 7 ambayo unafanya kazi ya udereva?
Kwanza imenipa ujasiri sana, imenitia nguvu, imenipa hamasa kwamba wanawake tunaweza, hakuna kinachoshindikana. Kwa hiyo imenipa nguvu kwamba wanawake tuko juu, wanawake tunaaminika, wanawake tukiweza, tukiwezeshwa tunaweza. Kwa hiyo wanawake tuna moyo wa kujituma, tuna moyo wa kufanya kazi, tuna uaminifu, hivyo vyote. Kwa hiyo mpaka sasa hivi ninaamini kwamba sisi wanawake tunaweza.
Changamoto zipi ambazo unakutana nazo kwenye kazi yako?
Changamoto ni pale ninapopakia mzigo wa tofauti, ambao mzigo sijawahi kupakia kabisa. Changamoto kubwa ni hizo, hujui dokumenti zinasoma nini, au kwenye masehemu labda barabarani, umeona kwenye maparking kama hivi gari ikishaharibika, umeona. Kwa hiyo ni changamoto ambacho inatakiwa utulize akili sana. Ndio.
Na routes zako unazopiga ni kutoka wapi kuelekea wapi?
Ruti zangu ni Dar Congo, Dar es Salaam Congo DRC.
Na unatumia muda gani kutokana na uzoefu wako wa kuendesha gari yako?
Ni kutoka Dar mpaka Tunduma siku 2, kutoka Tunduma mpaka Kasumbalesa siku 2, mpaka Lubumbashi itakuwa siku ya 5, ni siku 5 tu.
Na huo unakuwa una msaidizi au ni wewe peke yako mwanzo mwisho?
Hapana, niko peke yangu.
Yuko peke yake aisee. Dar es Salaam to Congo. Unaweza ukapata picha ni jinsi gani of course ambavyo amekuwa ni mwanamke ambaye ni shupavu, naweza nikasema pia na mashuhuri kutokana na hiki ambacho anakifanya. Sio jambo rahisi kama jinsi ambavyo unaweza kufikiria wewe. Hasa hapa nasema na dada zangu of course ambao mmekaa nyumbani tu mnachagua chagua kazi, mara sijui nini na vitu kama vile pale. Sema soon itabidi tuone kidogo jinsi ambavyo anafanya kwake na vitu kama vile pale. Nafikiri itakuwa ni poa zaidi kama ukazidi kuendelea kututazama. Hii hapa ni Togoro Online TV na mimi naitwa The Pitch. Okay, mtazamaji wa Togoro Online TV, tumeshaingia ndani na hii ndo sehemu ya, naweza nikasema ndo ofisi ya mwanadada ambayo ni gari by the way huwa analiendesha kutokea Dar es Salaam mpaka Kongo. Unapokuwa umeenda Kongo na I mean safari yako ya kwenda Kongo mpaka unakuja kurudi Dar es Salaam huwa ni mara baada ya siku ngapi labda ndo unarudi Dar es Salaam?
Huwa ni baada ya wiki na siku 4, siku 5. Kikubwa kinachotuchelewesha ni kwenye foleni pale Kasumbalesa boda yani. Kwa hiyo ukikaa yani ni siku 5 kwenda na kurudi, unaweza kutumia siku 10 kwenda na kurudi. Lakini mpaka siku 14 zile zinafika kutokana na foleni ya Tunduma na Kasumbalesa.
Okay.
Kwa hiyo ni ndani ya wiki 2 nakuwa niko Dar es Salaam. Kwa hiyo kwa mwezi napiga tilipu 2 ambazo ni Dar Kongo, Dar Kongo. Ndio.
Jinsi ninavyokuona by the way ni dada mzuri ambaye naamini kabisa huko katika mahusiano pengine umeshaolewa na vitu kama vile pale. Hizi safari pengine za kwenda unakaa wiki, unakaa vipi muda mrefu kiasi kwamba pengine unakuwa hauonani na familia yako, inaathiri vipi familia yako kwa ujumla, lakini pia mtu wako imekuwa ni rahisi kuweza kukubali mazingira yako ya kazi?
Hapana, mimi na mtoto ila sina familia. Kwa hiyo na mtoto nilizaa miaka 9 iliyopita. Kwa hiyo sijaolewa yani, niko single hivyo. Kwa hiyo naweza nikabezi tu kwamba hii kazi kidogo inatia changamoto. Wewe mpaka ukapate mume wa kukuweka ndani, sawa, sikatai, anaweza kawepo, anaweza katokea, lakini je, atakubali mimi nimwache wiki 2 ndani? Ndio. Kwa hiyo kuna changamoto kama zile pale. Ndio.
Kwa kigezo cha kwanza cha mwanaume ambaye itabidi uwe naye lazima akubaliane na mazingira ya kazi yako.
Hiyo ni lazima.
Hiyo
Ni lazima akubaliane wiki awepo ndani akiningoja. Ndio.
kama ulikuwa unajiandaa pengine kumuoa dada afu unahisi kama wiki moja ni ndefu sana isee, hizo ndoto ziue. Umeshanielewa? Nashukuru sana. Kipi ambacho unaweza ukawa unamalizia malizia cha mwisho kwa kuambia watu wengine ambao pengine wanakuchukulia kwenye mtazamo tofauti, labda wanakuona kwamba vipi, unajua nafikiri utakuwa unachukulia katika namna tofauti tofauti. Kipi ambacho pengine unaweza ukaisaidia jamii ikawa ina mtazamo tofauti kabisa kutokana na jinsi ambavyo unaweza ukawa wanakuchukulia kama mwanamke?
Naweza nikasema hivi, kwenye mafanikio ya mwanamke nyuma kuna mwanaume. Vile vile naweza nikadai au nikasema au nikaiambia na kuishauri jamii, naomba mwanamke anapofanya jambo watuunge mkono. Mwanamke ameamua kuendesha lori, kaamua. Mwanamke kaamua kufanya kazi yoyote ile miaka ya nyuma au useme karne za nyuma zilikuwa zikitambulika kama kazi za wanaume, tunaomba watuwezeshe. Mwanamke kaamua kule anaweza. Mwanamke hashindwi. Umeona? Mimi naweza nikaishauri jamii au wanawake wenzangu tusinyanyapayane. Mtu kama ana nia ya kufanya hii kazi asiogope. Ni nia na malengo tu, una maamuzi hushindwi. Ndio. Kwa hiyo inahitaji tu busara, heshima, kwa sababu hii ni kazi kama kazi zingine, inahitaji heshima na utaratibu. Basi na heshima tu, busara yako, kwa sababu akili yako na heshima yako na busara yako, jinsi unavyoishi na watu ndivyo watakavyokuchukulia. Kwa hiyo mimi changamoto ninazokutana nazo ni nyingi sana. Kwa hiyo jinsi nitakavyoishi na watu ndivyo wanavyonichukulia, ndivyo ninavyoishi na watu ndivyo wanavyonichukulia. Changamoto ninazokutana nazo ni nyingi. Nashukuru Mungu, Mungu alinipa roho ya ujasiri, roho ya upendo, mdomo, kinywa chenye maneno ya busara. Nashukuru sana, nashukuru sana kwa hilo.
Changamoto za magari makubwa kama haya tumekuwa tunashuhudia mara nyingi, linaweza likatokea labda sehemu limepata matatizo, labda ni sehemu mbaya, vichakani na vitu kama hivyo. Na pale mwanzoni nilikuuliza una msaidizi yoyote, ukasema uko peke yako. Ukiwa kama mwanamke, labda imetokea matatizo kama hayo, au kama imeshawahi tokea pia unaweza ukashare na sisi kidogo idea, au kama haijawahi kutokea na ikatokea, mazingira gani of course ambayo unaweza ukawa nayo wewe kama mwanamke?
Naweza nikakwambia kitu kimoja, ndugu mtangazaji. Mwanamke atabaki kuwa mwanamke tu. Mwanamke hata kama ukiwa bilionea kiasi gani, utabaki kuwa ni mwanamke tu. Mimi ninaendesha hii gari, lakini bado nina sifa za kuitwa mwanamke tu. Sijabadilika, bado ni mwanamke tu. Najua changamoto zinatokea, tairi inapasuka, gari inapata likeji, hivyo. Kwa hiyo changamoto kikubwa na kukutana nayo gari inapopata hitilafu, hususan sehemu ambazo hazina usalama, mapolini kabisa. Kwa hiyo mimi kikubwa aga nashuka na kupata msaada. Kwa hiyo cha kwanza aga napata ile huduma ya kwanza ya kutoa tahadhari, naweka triangle yangu mbele na nyuma. Kwenye uwezekano natengeneza, pasipo na uwezekano huwa nasaidiwa na mablaza. Acha niwe mkweli. Kwa hiyo siwezi, kwa sababu kuna kitu kinaitwa super single kwenye hii gari, siwezi kuinyanyua kiukweli. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo mimi mwenyewe nahitaji, naendesha hii gari, nafanya hii kazi, lakini bila msaada wa mwanaume siwezi kufanya. Kwa hiyo kweli ni yule pale kwamba huwa nategemea pia msaada kutoka kwa mwanaume inapotokea hitilafu katika hii gari. Ndio.
Nimemalizana na dada yetu by the way, na nafikiri sasa hivi yuko anajiandaa sasa kuanza kuelekea Kongo kuitafuta Kongo Kongo. Kwa leo by the way Alidrop hapa magorofani, nafikiri alikuwa anafanya service kidogo na ikaona sio mbaya zaidi. Togoro TV kamnasa na tumepiga naye story mbili tatu. Hopefully kuna kitu ambacho tayari utakuwa umeshajifunza. Nashukuru kwa kuitazama, endelea kusubscribe kwa ajili ya kuendelea kupata habari nyingi zaidi ambazo tunakuwa tunakuletea kila kukicha.